Mkuu wa Chuo, katika kipindi cha Baraza la Tathlitha ya 12, Baraza la Chuo limefanikiwa kufanya mikutano 12 kuanzia mkutano wa 156 wa baraza uliofanyika tarehe 26 Septemba mwaka 2019 hadi mkutano wa 167 uliofanyika tarehe 23 Juni 2022. Katika kipindi hicho baraza limekiwezesha chuo kufanikisha masuala mbalimbali. Niruhusu tu nitaje machache. Kwanza ni kuwezesha kuidhinishwa kwa muundo mpya wa chuo. Pili, kuwezesha utekelezaji kwa ufanisi wa mpango mkakati wa chuo wa mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Aidha, baraza lilifanya uteuzi na kusimamia michakato ya uteuzi wa viongozi mbalimbali wa chuo chetu, ikiwepo kumshauri mkuu wa chuo ili aweze kufanya teuzi kama ambavyo inaelekezwa kwenye sheria ya vyuo vikuu pamoja na chata ya chuo. Aidha, baraza liliweza kusimamia upanuzi wa shughuli za chuo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mfano, kuanzisha kampasi ya Mizengo Pinda iliyoko mkoani Katavi, kuanzisha kituo cha mafunzo cha Tunduru huko mkoani Ruvuma, kuendeleza shamba la miti la Ifinga lenye ukubwa wa hekta 10,000 iliyopo halmashauri ya wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma, kuboresha na kupanua shamba la mafunzo iliyopo kampasi ya Edward Moringe, kuboresha na kupanua shamba la chuo la biashara lililo katika kampasi yetu ya Solomon Mahlangu. Aidha, katika kipindi cha Tathlitha ya 12 kumekuwa na ongezeko la wanafunzi katika chuo chetu kutoka wanafunzi 4378 mwaka wa masomo 2019-20 hadi kufikia wanafunzi 12,768 katika mwaka 2021 na 22. Mwaka wa masomo 2019 hadi 20 wanafunzi waliongezeka na kufikia 15,014, na kati ya hao wanafunzi wa shahada za awali ni wanafunzi 14,123 na wale wa shahada za juu ni 891. Aidha, katika kipindi husika kumekuwa na ongezeko la programu za masomo kutoka programu 96 mpaka programu 122 mwaka 2022. Katika utafiti kupitia baraza, chuo kimeendelea kufanya vizuri katika nyanja za utafiti kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo. Kwa mwaka chuo huchapisha wastani wa machapisho ya kitaalamu 250 mpaka 500. Aidha, katika kipindi husika chuo kimeweza kushinda ushindani na kupata miradi mikubwa ya utafiti na mafunzo ikiwepo mradi mkubwa wa Reforest Africa. Aidha, uwepo wa kigoda cha utafiti cha wakfu wa Oliver Tambo, ambapo kupitia wakfu huo chuo kinapata ufadhili wa dola za Kimarekani 195,300 kila mwaka kwa muda wa miaka 5 kuanzia mwaka 2020. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Baraza la Chuo limeweka msisitizo wa kukuza matumizi ya sayansi, teknolojia na elimu bunifu ambazo ni seti ya mbinu na maendeleo ya kisasa kwa maandalizi ya rasilimali watu wenye ujuzi. Katika hili, baraza la chuo lilisimamia management kufanya mambo yafuatayo: ugunduzi wa tiba za binadamu kwa kutumia miti au tiba asilia katika kupambana na magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Chuo kimeweza kutengeneza mitego mbalimbali ya kukusanya sumu za nyuki, bee venom collector, kubuni teknolojia za uwezeshaji wa virutubishi na lishe, kuendelea kutumia panyabuku katika matatizo mbalimbali ya kijamii. Aidha, kuendelea kufanya utafiti kuhusu njia bora za kudhibiti magonjwa ya mifugo yaletwayo na kupe, mbung'o na minyoo. Kuanzia mwaka 2020 chuo kilianza kutenga fedha kutoka kwenye mapato yake ya ndani kuwezesha tafiti mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya kuwajengea uwezo wa watafiti wachanga kuweza kutafiti na kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii yetu. Katika mwaka wa fedha 2020-2021 chuo kilitenga jumla ya shilingi milioni 500, na katika budget tunaenda nayo sasa hivi chuo kimetenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kugharimia utafiti kwa kutumia mapato yetu ya ndani. Aidha, katika kipindi husika chuo chetu kimeweza kutoa watafiti bora katika orodha ya watafiti bora nchini. Katika orodha ya watafiti bora Tanzania iliyotolewa na shirika la Earth Scientific Index mwaka 2021, SUA imefanikiwa kutoa watafiti bora 19 kati ya watafiti bora 50 waliotajwa katika nchi yetu.
Na katika orodha hiyo mtafiti bora namba 1 kwa miaka miwili mfululizo amekuwa ni Profesa Ludovick Ruben Kazwara ambaye anatoka katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika kipindi cha taarifa hii chuo kiliendelea kufanya kazi mbalimbali zinazohusu ushauri na utaalamu wa ugani. Na katika kipindi hicho chuo kimeweza kuwafikia wadau wetu mbalimbali na idadi yao inazidi kuongezeka. Aidha, chuo kupitia SUA FM Radio ambayo imeendelea kutangaza na kurusha vipindi vya programu mbalimbali ambazo zinawanufaisha wakulima na wadau wengine wa chuo. Aidha, chuo chetu kimeendelea kuongeza mahusiano na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Katika kipindi hicho chuo kimeingia makubaliano ya ushirikiano taasisi za mashirika mbalimbali 29 za ndani na nje ya nchi yetu, yakiwemo kutoka nchi za Ulaya, Amerika, Asia, Afrika na ndani ya nchi yetu. Malengo makubwa ya mahusiano haya ni kubadilishana wataalamu na watafiti, kubadilishana wanafunzi wa shahada za umahiri na uzamivu, kuandaa mikutano, warsha na makongamano ya pamoja, pamoja na kuandaa miradi ya maendeleo na uwekezaji ambapo chuo kinaweza kuchangia huduma za jamii katika miradi ya ujenzi. Aidha, katika kipindi husika chuo kimeweza kufanya upanuzi na uboreshaji wa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia. Hapa tuna orodha ndefu, niombe tu kwa sababu ya muda nisizitaje zote, na nishukuru wajumbe wa baraza kwamba leo walipata nafasi ya kutembelea mradi wetu wa jengo la maabara Mtambuka. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika kipindi husika chuo kimeweza kuongeza mapato yake ya ndani ambapo yameongezeka kutoka shilingi bilioni 26.6 mwaka 2019 na 20 hadi shilingi bilioni 27.1 mwaka 2020 2021. Kupatikana kwa fedha hizo kumewezesha chuo kutekeleza miradi ya maendeleo na utafiti na kufanya shughuli mbalimbali za chuo. Katika kuboresha huduma za wanafunzi katika kipindi cha taarifa hii, Baraza la Chuo kupitia kamati ya huduma na ustawi wa wanafunzi liliendelea kusimamia maboresho ya kisera na miongozo kuhusu utoaji wa huduma mbalimbali kwa wanafunzi, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa mambo mbalimbali yanayohusu utawala na ustawi wa wanafunzi kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, niruhusu nitumie hii nafasi kuwapongeza kwa dhati viongozi mbalimbali wa serikali ya wanafunzi, yani SUASO, waliosimamia na kuendeleza utekelezaji wa malengo mbalimbali ya serikali yao katika kipindi husika. Aidha, katika kipindi husika baraza lisisitiza ufuatiliaji wa masuala mengine ya utawala na uendeshaji wa chuo. Mfano, baraza liliweza kufanya ziara za kikazi katika msitu wa mafunzo wa Olmotonyi na kujionea utekelezaji wa majukumu katika kampasi hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kabla sijamaliza kusoma taarifa hii, pamoja na mafanikio niliyoyataja, lakini kumekuwa na changamoto. Pamoja na mafanikio hayo, pia kumekuwepo na baadhi ya changamoto kama ifuatavyo: upungufu na uchakavu wa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia, malazi ya wanafunzi kama vile majengo ya maabara, madarasa, mabweni, mfumo wa maji safi na maji taka bado ni changamoto katika chuo hiki, na hii inatokana na ukweli kwamba baadhi ya miundombinu hii ilijengwa mwaka 1965 mpaka mwaka 1980, wakati hata hiki chuo hakijabadilishwa kuwa chuo kikuu. Aidha, kumekuwa na upungufu wa sehemu za kulala wanafunzi, kwani chuo kina nafasi za kulala wanafunzi 3476 tu kati ya wanafunzi ambao nimewataja kwamba idadi yao ni 15,000. Lakini tumeendelea kuwa na ufinyu wa bajeti ya maendeleo na uendeshaji wa chuo. Kuna uchakavu mkubwa wa barabara za ndani ya eneo la chuo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, chuo chetu kina barabara za ndani za urefu wa kilomita 16.4 kwa kampasi kuu na kampasi ya Solomon Mahlangu. Baadhi ya barabara hizi zimeharibika sana na zingine kushindwa kupitika hasa kipindi cha mvua. Lakini tumeendelea kuwa na utegemezi mkubwa wa fedha za utafiti kutoka kwa wahisani ambao kwa baadhi ya miradi malengo yao hutofautiana sana na malengo ya chuo na malengo ya taifa letu. Aidha, tumekuwa na ufinyu wa bajeti kwa ajili ya mafunzo kwa watumishi na kuendesha programu za mafunzo kwa wakulima na maafisa ugani, ikiwa ni pamoja na kusambaza matokeo tunayopata kutoka kwenye tafiti zetu.
Sasa hivi tuna madhara ambayo yanaleta matatizo yanayotokea huko Ulaya, vita ya Urusi na Ukraine, na ituletea matatizo mengi. Mtaona corona, na nadhani haya matatizo yasiwatishe. Wakati mwingine yana positive aspects zake katika maisha ya binadamu. Matatizo yanatokea wakati wote, hata kwenye mataifa yanatokea. Na haya matokeo ya kiuchumi sio mara ya kwanza, na hasa sio mara ya kwanza kwa Tanzania. Mtakumbuka miaka ile ya mwisho ya 70 kuja miaka ya 80 tulipata matatizo makubwa sana. Mwaka 73 bei ya mafuta duniani ilipanda kwa ghafla kutoka nadhani ilikuwa kama pipa ilikuwa dola 3 ikapanda ikafika dola 12 kipindi hicho. Ndio tulikuwa tumeamua mwaka uliotangulia, tumeamua kwamba tunahamia Dodoma makao makuu. Kwa sababu ya matatizo yale hatukuwa na uwezo, ikaahirishwa hiyo. Ikafuata kuvunjika kwa community 77, ikaja vita na Uganda 78. Matatizo tuliyopata yalikuwa makubwa sana, lakini katika kutokana na matatizo hayo ilibidi tujifunze mambo fulani fulani. Takumbuka baada ya vita na Uganda na matatizo yaliyotokea, hatukuwa na fedha za nje, hatukuweza kuendeleza nchi, bidhaa ikawa adimu, tukapata tatizo la upungufu wa chakula. Katika kushughulikia matatizo tulijifunza, tukasema mambo fulani fulani tuje tujizuia sitokee kwa baadaye. Moja tulioamua wakati ule, tulisema ni lazima mipango yetu ihakikishe tunakuwa na usalama wa chakula. Na tangu wakati huo hatukuwa na matatizo ya usalama wa chakula makubwa. Haya yaliyotokea imeonyesha bado tunahitaji kujiimarisha. Kwa sababu ya corona, mambo yalivyokwenda, mwisho bei ya mafuta ya kupikia ikapanda. Sasa hivi bei ya petroli imepanda. Pamoja na kushughulikia matatizo yetu, lazima tujifunze ili tufanye mipango yetu tuweze kujicushion in future. Juzi juzi ilikuwa ya mtaalamu mmoja kuchallenge, anasema hivi, tunakaa Afrika inakaa inalalamika juu ya vita ya Urusi na Ukraine kwamba hawapati ngano, lakini Afrika ina ardhi, inaweza kulima ngano, kulima ngano ya kutosha. Ukraine ni nchi ndogo tu, imeweza kulima, ina supply dunia. Sisi tuna ardhi, kwa nini tusiweze kuwa na mipango ya kujitegemea katika hii? Na nadhani na sisi tunaweza kufanya hivyo, kwamba tuone tunayo ardhi, tunaweza, na naona mipango ya serikali imeanza, tunaweza kuwa na mipango ya kujitegemea. Sehemu ya chakula iliyobaki tunategemea nje, tukaimaliza ile. Kama ni mafuta ya kupikia, alizeti tunayo hapa, na nchi hii tunaweza kulima alizeti, michikichi tunayo, tunaweza kulima karanga, ufuta. Yani Mazao yale ya kutupa mafuta ya chakula, msingi upo. Kwa hiyo hii itatusaidia positively tuanze kuona tunakwenda vipi. Na hata wakati ule ambapo bei ya mafuta ilipanda, ilitufanya tukawa na mipango ya kwamba likitokea tatizo kama hili tunaweza kujibana mpaka likapita. Makamu kwa makamu wa chuo kwa sababu yule alikuja kunitembelea, bwana matatizo akaja kunisalimu, tukawa tunazungumza haya mambo. Nikamwambia tulipopata matatizo yale ya bei ya mafuta kupanda, tulijifunza mle, tukaanza ukiacha haya, wala tusitegemee kwamba serikali itakuwa ina subsidize wakati wote kwamba bei isipande, lakini tujifunze kutumia kidogo tulichonacho kwa ufanisi. Naambia wakati ule ilifika mahali nchi tukasema siku za weekend hakuna kudrive mpaka uwe na kibali, kwa sababu tulichukua ile kafanya. Hata sisi wenyewe, mimi nakumbuka nyumbani kwangu, mkaangu ndiye alikuwa in charge ya matumizi yetu ya kigari tulicho nacho, naye akaweka kikomo, akasema kwa mwezi tusitumie zaidi ya shilingi 200 wakati ule. Kwa hiyo ilikuwa kama tukimaliza hii gari inabaki pale. Sasa ni kujibana kule, na hii ni somo tunaweza kupata. Na pamoja na hayo ambayo sasa makamu mwenyekiti wa sasa unatoka huko kwenye fedha, zile fedha tutakazozipata kidogo, mnaona mahitaji ni mengi. Baraza lisaidie administration kuona jinsi tunavyoweza kubana matumizi yetu tukayapeleka mahali ambapo kuna impact, tukavumilia sehemu nyingine mpaka hapo hali itakapokuwa nzuri. Mimi kwa kweli nikuwatia moyo chuo hiki, haya yote ninayosema somo litawahusu nyinyi. Kama tunataka sasa tuhakikishe tunakuwa self sufficient kwa chakula, na tumeona maeneo fulani fulani, kazi inayofanywa na chuo hiki itasaidia taifa kufika huko, kwa sababu unafanya utafiti mwingi sana. Utafiti ule utasaidia tuweze kujiimarisha. Ukija watakao kuja miaka 10 ijayo, ukizungumzia kama kukiwa na matatizo ya mafuta, unasema labda tutakuwa na matatizo ya soko na mambo kama yale. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema, sikuwa na kubwa la kusema hapa, ni kupongeza baraza lililopita na kukaribisha wajumbe wapya, lakini pia ingawa ni kwenye baraza, nitoe pongezi kwa uongozi wa chuo.